Tuko na mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa Moses Mutente, na nilikuwa nilikuuliza swali hapa kuhusiana na ECOWAS kwamba ni wote ni mataifa 15 ni wote wanasapoti hichi ambacho kinaendelea kule Niger.
Yes. Sawa, sasa nilikuwa na kujibu Adela kwamba katika hayo mataifa 15 kuna mataifa matatu ambayo ni jirani kabisa na Niger.
Ndio.
Tunazungumzia Burkina Faso, Mali pamoja na Guinea.
Ndio. Mali.
Haya mataifa yote matatu hivi karibuni pia yalishuhudia mapinduzi ya kijeshi na yanaongozwa na viongozi wa kijeshi.
Wa kijeshi.
Mimi naziita military democracies.
Ehe.
Yeah.
Sasa wale wamesema kabisa kwamba hawawezi kuunga mkono kitendo cha ECOWAS kwenda kuivamia Niger, na wao watakachokifanya watapeleka majeshi yao Niger kwenda kuilinda Niger dhidi ya majeshi ya ECOWAS. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka hapo tayari ECOWAS yenyewe imeshagawanyika vipande. Na leo kulikuwa na mkutano ambao Nigeria kama kiongozi wa ECOWAS alikuwa anauongoza. Hali ya kutaka kuivamia, kwa sababu deadline ya kuivamia ECOWAS kuivamia Niger ilishapita.
Yeah.
Ilikuwa Jumapili iliyopita.
Yes, yeah.
Na hakuna hatua ambazo tumeziona. Tinubu, kiongozi wa Nigeria, anasema tutapiga wakati ambao hawajui, yani tutashambulia kwa kushtukiza.
Ambaye ndio bosi wa ECOWAS sasa.
Ndo kiongozi wa ECOWAS. Maana unajua kwa mfano kama SADC, unajua wenyekiti
Yeah.
Yeah, unazunguka.
Yeah.
Una shift.
una shift.
Yeah.
Sasa hali hiyo binafsi siamini kama itatokea. Uvamizi wa ECOWAS kwa Niger naamini hautatokea kwa sababu ifuatayo. Mara nyingi sana unapata nguvu ya kwenda kuondoa utawala uliopo kama haujakubalika na wananchi wa taifa lake.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa Baba Levo?
Yeah.
Mm.
Lakini kama umekishuhudia hivi karibuni, wananchi wengi wa Niger wanaunga mkono
Wanashangilia, yeah.
Jeshi.
jeshi lililoko madarakani.
Yeah.
Yule Abdurrahman Tchiani ambaye ndo kiongozi general ambaye ndo alikuwa mkuu wa ulinzi wa rais.
Kwa sasa.
Wa rais ya.
Yeye ndo alimwambia rais, hebu tulia, hebu kaa ndani kidogo. Hebu kaa ndani, kuna vitu vimekushinda. Sasa sababu zinatajwa, labda kama utaniruhusu nizitaje baadhi ya sababu ambazo zipi zilipelekea General Tchiani kumpindua Mohamed Bazoum, alikuwa rais wa
Mm.
Ni kabisa wa kwanza.
kidemokrasia kabisa wa Niger. Mojawapo unatajwa ukabila, kwa sababu Niger ni nchi yenye watu milioni 25 idadi yao.
Okay.
Asilimia 99.3 ya wa Niger ni Waislamu. Kwa hiyo almost ni Waislamu wote, unajua
Yeah. West wengi Waislamu.
Yeah.
kwa kiasi hicho. Asilimia 53 ya wa Niger ni watu wa kabila la Hausa. Unaona eh? Alafu kuna makabila mengine fulani, kuna nini.
Mm.
Hii taifa la Niger lina historia ndefu sana, limetoka tangu huko Mali Empire 1200 mpaka 1400 kulikuwa na Mali Empire, ya zile empire za zamani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna makabila ambayo ndio yana watu wengi Niger, mojawapo ni Wahausa, na viongozi wengi wamekuwa wanatoka kwa Wahausa. Huyu Mohamed Bazoum anatoka kwenye asilimia 0.4 ya wa Niger wenye asili ya Kiarabu.
Oh.
Unaona eh? Asilimia 0.4 ndogo sana.
Hana nguvu
Ndogo sana.
Edo.
Watu wachache sana.
yoyote.
Yaani wachache sana.
Wachache mno.
Kwa hiyo kulikuwa na lile vuguvugu la baadhi ya watu huku chini kwamba mbona tunatawaliwa na mtu ambaye kimsingi kama sio mwenzetu hivi.
Yeah.
Na hata
Lakini alichaguliwa kwa kura, kwa
Yeah.
amechaguliwa, alipigiwa kura kwa sababu alipendekezwa na kiongozi aliyepita.
kupigiwa kura.
Unajua?
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa mfano hapa kiongozi anayemaliza muda wake aseme Baba Levo ndo mchagueni,
Yes. Ah, nimeenda.
Japo haiwezi kutokea.
una ni mfano nimetoa, ingawa haiwezi kutokea Baba Levo.
Inaweza.
Yeah. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kwanza nimeitaja ni ukabila. Upo katika siasa za Niger.
Mm.
Sababu nyingine ni kupanda kwa gharama za maisha ambazo zilifanya kulikuwa na hali ya maandamano mara kwa mara. Unajua sasa hivi mataifa ya Afrika Edo yamekumbwa na ili vuguvugu la uchumi, la kupanda kwa gharama za maisha.
La uchumi. Za maisha ya.
Tunaona hata wenzetu Kenya, maandamano ambayo moja ya sababu inatajwa ni kupanda kwa gharama za
Kenya, yeah.
Za maisha.
maisha. Hiyo pia ilitajwa. Kingine ni ufisadi wa kutisha. Serikali ya Bazoum ilikuwa inatajwa kwamba ina ufisadi mkubwa ambao ulipelekea viongozi katika jeshi kuona kabisa kwamba hii hali haiwezi kuendelea.
Yeah.
This is too much. Na sababu nyingine ni kushindwa kudhibiti vikosi vya vikundi vya kijihadi. Tunafahamu mataifa yale kuna Al-Qaeda, kuna Islamic State, kuna Boko Haram, makundi yote hayo kila anayeingia madarakani anasema mimi nitadhibiti haya makundi.
Waasi. Yes.
Unaona sasa kama sisi ambavyo kiongozi akiingia atasema nitaleta ajira kwa vijana, nita sijui chechemua masuala ya kilimo ama masuala ya uwekezaji kule. Ukiwa unagombea nafasi yoyote ama ukichukua nafasi yoyote, moja ya kampeni yako kubwa lazima iwe ni kudhibiti vikundi vya kihalifu vile ambavyo vina nguvu kubwa sana huko.
Vya kihalifu.
Tunaona vinashambulia shule, zinashambulia maeneo kabisa ya kutisha.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo zilipelekea huyu bwana aondolewe. Lakini sababu nyingine kubwa kabisa sasa hivi ni namna alivyokuwa na mafungamano makubwa na mataifa ya magharibi, hasa Ufaransa. Na Ufaransa sasa hivi ndo anatajwa kama mbuzi wa kafara, yani kondoo mweusi.
Yeah.
Ukitaka kumtaja katika mataifa ya magharibi mwa Afrika, basi lazima uitaje Ufaransa. Kwa nini? Kwa sababu Ufaransa inahusika sana na siasa za ndani za mataifa ya Afrika Magharibi.
Yeah.
Inajihusisha mno. Unajua sisi tumekuwa na watawala, tumekuwa na Ujerumani ametutawala, tumekuwa na Mwingereza ametutawala, lakini mataifa yaliyotawaliwa na Ufaransa, yani Ufaransa anajihusisha vibaya sana na mambo ya mpaka jikoni kwenye hayo mataifa.
Hata hapo Kongo kwa
Hata hapo Kongo ukiangalia, hata Ufaransa
Kujua
sababu ya assimilation policy.
ukiangalia. Yes.
Mfaransa ndio mtu ambaye alikuwa anataka wewe uishi kama yeye anavyotaka kwa kila kitu.
Anavyotaka.
Na ndio maana mataifa hayo raia wake wengi sana, ukienda pale Paris unawakuta, ukienda Montpellier, Lyon, sijui ukienda Brussels hapa Ubelgiji, wamejaa watu wa West kibao sana, kwa sababu hawana shida nao.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Tumeona hapo hapo kwenye Ufaransa, tumeona Ufaransa wamesema watumie njia za kidiplomasia kumaliza kinachoendelea.
Yes.
Marekani ndio imesema watumie njia za kidiplomasia wamalize kinachoendelea. Ufaransa wakasema waende tu watumie nguvu. Hii inaashiria nini? Huyu anasema kidiplomasia, huyu anasema hamna haja ya kubembeleza, tusonge mbele.
Yeah. Yeah. Sasa Ufaransa anapendekeza kutumia nguvu kwa sababu mbalimbali. Kwanza lazima tufahamu kuna idadi kubwa ya wanajeshi wa Ufaransa nchini Niger. Wapo yani kabisa Niger. Na wapo kwa namna gani? Wapo kwa kualikwa na serikali ya Niger kuisaidia kupambana na vikundi vya kihalifu, vikundi ambavyo vipo katika Boko Haram, Islamic State pamoja na Al-Qaeda ambao nimewataja. Kwa hiyo ni serikali kabisa za mataifa ya Afrika Magharibi zinaalika majeshi kutoka magharibi kuja kusaidia kupambana na hayo makundi.
Yeah.
Kama ambavyo Wagner Group, unajua Wagner Group wapo hadi Msumbiji. Hawa jirani zetu wako hicho kikundi cha Wagner Group cha Warusi.
Wanasogea tu.
Wapo Libya, wapo Central Africa Republic. Na imefikia hatua Adela, Wagner Group wanalinda rais kabisa, kama ambavyo tunaona marais wetu, unaona wanajeshi kabisa hivi.
Yeah.
Yaani marais wa Kiafrika unaona kuna wazungu wameshika mitutu, wamemzunguka rais wanamlinda.
Wana
Kwa sababu they are well trained. Yaani ni hatari.
Wako vizuri.
Au Wagner Group ni hatari. Watu walikuwa wanakimbilia Moscow.
Yeah.
You remember that?
Yeah, nakumbuka.
Walikuwa wanakimbilia Moscow kwenda kutaka kumuondoa Putin. Ingawa yes.
Marekani na Ufaransa wananufaika nini na hichi ambacho kinaendelea Niger?
Kwanza tufahamu kwamba rasilimali mojawapo ambayo inapiganiwa sana Niger ni uranium. Na uranium ndiyo rasilimali inayotumika kwenye kuzalisha umeme, umeme wa nyuklia. 70% ya umeme nchini Ufaransa, Baba Levo, inazalishwa na nyuklia. Sasa ile nyuklia inahitaji malighafi ili iweze kuzalishwa.
Yeah.
Na hiyo malighafi inaitwa urani kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza ni uranium ore. Sasa Niger ndio taifa lenye deposit kubwa, ama tuseme lenye mzigo mkubwa.
Mzigo wa kutosha.
Wazalishaji namba 7 duniani kama sijakosea.
Yes. Sasa kwa Afrika ndo ina mzigo mkubwa wa uranium kuliko nchi nyingine yoyote. Mpaka hapo baadaye.
Nikisema hivyo manake labda
Yeah, ni kweli.
Mm.
Itapungua.
itakapokuwa explode nchi nyingine, kama sisi ambavyo tumegundua gesi nyingi,
Mm.
Yeah.
inawezekana tulikuwa namba fulani, sasa tumepanda mpaka namba fulani. Kwa hiyo asilimia 15 mpaka 20 ya uranium inayotumika Ufaransa kuzalisha umeme inatoka Niger. Umenisikia vizuri?
Yeah.
Asilimia 15 mpaka 20. Hicho ni kiasi kikubwa sana.
Sana sana.
Matokeo yake ni nini? Ufaransa inazalisha umeme ambao inauza mpaka mataifa mengine ya Ulaya. Kwa hiyo hii Niger ina maslahi makubwa sana kwa Ufaransa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio maana unaiona Ufaransa ipo, yani mazonge mazonge ya Ufaransa ni mengi yani.
Sasa Mtente, nitakueleza experience yangu Adela. Mimi na bahati nimekwenda West Africa.
Mm.
Okay.
Nimekwenda Chadi, nimekwenda Benini, sijui Jamhuri ya Kati, kuna nchi nimekwenda za West Africa. Ni kama uchonganishi Baba Levo. Of course viongozi wake ni wezi kama walivyosema katika sababu ulizozitoa za kwamba kwa nini wamepinduliwa
Mm.
Wanapinduliwa.
Yeah.
tuseme. Unaweza kusema ni wabinafsi, wezi nini. Lakini kama kiasi kikubwa kinatoka kwenda kuwasaidia Wafaransa, babu, zile nchi ni maskini Adela.
Maskini hatari.
Yaani Tanzania ni bora sana. Mimi nimetua Chadi.
Mm.
Nilivyotua Chadi, jina langu lilikuwa kwenye orodha, lakini nilitangulia kabla national team haijafika. Nilizuiwa vibaya sana mpaka akaja katibu wa chama cha soka cha pale ili yeye aje na ile orodha waonyeshe.
Mm.
Kwa hiyo alivyoonyesha wale askari pale nini, nilivyotoka nikamuuliza yule katibu, maana alinipa lift hadi hotelini. Nilipoangalia nchi imechoka sana, nikamwambia hawa jamaa wamenichelewesha nini kutoka? Na nchi yenu kama ni hivi maskini kiasi hiki na nini? Wakasema hapa kuna vita ya wenyewe kwa wenyewe na wampakana na Kameruni sijui wapi wapi. Wakasema watu wengi wanaoingia hapa ni mercenaries, ni askari wa
Mm.
Yes.
kukodiwa.
Yeah.
Yaani kama hivi tumechukua mzigo wetu Baba Levo, tunajifanya hapa tumeenda kutembea.
Kama Wagner.
Yeah.
Tukifika hapo sisi tunapewa hela nyingi, tunavaa gwanda, tunaingia vitani.
Yeah. Yeah.
Wenyewe hawapigani sana ila wanakodi wale askari.
Mamluki.
Sasa ukiambiwa hii nchi kwa nini iko kwenye tensi hivi ya vita na iko maskini hivi, kumbe mzigo
Yeah.
Chini.
uko chini.
Yeah.
West Africa nchi nyingi ni maskini, na haya mapinduzi hayataisha kwa sababu kama wanavyosema baada ya muda na wao wataanza kunufaika. Anakuja mwingine anaona na nyie tokeni.
Mm.
Isipokuwa wao hawatumii demokrasia, wanatumia hizo njia za kupinduana. At least huku kanda za kwetu zina boksi la kura, lakini wao kule mambo ya kijeshi ndio kama hivyo. Ila I reflect na itaendelea kuwa hivyo kwa sababu kama unavyosema ule mzigo kwa nini usibaki Niger ili ile nchi iwe tajiri.
Yeah.
Baba Levo ametoka South Africa, ameona jinsi walivyotumia rasilimali zao kuwa matajiri.
Yeah.
Kwa sasa nchi za West, Ufaransa na wengineo wanazitumia kuanzisha machafuko na kubeba mzigo.
Kabisa.
Ni kama Kongo.
Mm.
Wamechoka, sio siri. Yaani watakwambia tu
Kiuhalisia, Adela, nchi nyingi ambazo zina mali ni zinakuwa masikini. Yaani nchi nyingi sana.
Mm.
Nimeenda South Africa, nimeona kweli wamejenga, wana majengo ya kisasa na kila kitu. Lakini wale watu wa pale
Yeah.
Wenyewe.
wenyewe wana hali mbaya, wako sehemu panaitwa Alexandra huko.
Wazawa.
Alexandria.
Nitakuhadisia baadaye.
Yeah.
Tutaongea hizo.
Nitakuhadisia baadaye kwenye mtaani kwetu.
Eh.
So yani ni wamefikia hatua watu wamepewa, wamewekewa umeme lakini wameshindwa kulipia mpaka serikali imeamua ende ikawafungie sola kila nyumba ili
Pamechoka. Yeah.
Mm.
watumie tu jua kwa sababu uwezo wa kulipia umeme sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So baadaye tutaongea, lakini nachokielewa kutoka kwa Mutent Bola, tunajua tunapokuwa na mchambuzi ambaye anachambua vitu vizuri sana kama Mutent, unapata picha nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Yes, lakini kinachokuja kuonekana hapa mbeleni ni wazi kwamba lazima huo uongozi utang'oka tu.
Mm.
Pamoja na kwamba umesema raia wanampenda na kila kitu, hawa raia hata alivyong'oka, alivyokufa Saddam Hussein walishangilia, nani wa Libya yule
Mm.
Gaddafi.
Gaddafi alivyokufa walishangilia, sasa hivi kiko wapi?
Yeah.
Kwa hiyo raia wanafiki.
Yaani wanashangiliaga wakiona labda wanategemea labda kuna nuru mpya itakuja, alafu baadaye wanakuja kugundua kwamba bado mambo ni yale yale.
Mpya itakuja. Kwa sababu Niger kama
Moses, unaliona hilo?
Yeah, hilo naliona, ingawa hatujui kesho ikoje.
Mm. Mm.
Hatujui mabadiliko gani ya msingi Edward ambayo kiongozi huyu atayaleta.
Mm. Mm.
Hatuwezi jua.
hauwezi
Lakini labda sasa hivi ambavyo anamleta Mrusi karibu, na Mrusi atakuwa na influence kubwa na ushawishi mkubwa, labda tutegemee tofauti.
Mm.
unajua interest, taifa lolote kubwa likija kuweka interest kwako ni kuchukua na kupeleka kwake, sio kuendeleza
Yeah. Kabisa.
Mm.
Pale kwako.
Hapa kwako, yes.
Yaani hakuna kitu kama hicho. Afadhali South Africa ilijengwa vizuri kwa sababu mzungu aliamua kuishi hapo.
Yeah.
Lakini Mrusi sio kwamba atakuja anataka kuishi pale hadi awajengee barabara nzuri, sijui masoko, hospitali, nini.
Yeye anabeba anapeleka kwake.
Interest yake anakuwa rafiki na rais aliyopo, alafu anachota ule mzigo anaupeleka kule.
Interest yake ni Urusi. Yeah.
Na ndio maana nchi nyingi zilizoendelea zinasema bwana, hebu tupige hapa barter trade. Wewe chota na mimi ninufaishe, nijengee. Kwa hiyo kwa mfano hata Waangola wamewakaribisha Wachina. Wachina pale wanajenga, maana ile nchi iliathirika na vita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnafanya nyinyi sio wenyewe, kwa sababu hata hapo Niger hawezi kuleta ile nani, ile rasilimali juu.
Yeah.
Yeah.
Ni gharama kuchimba, kufanya kila kitu iendeleze ile nchi. Lakini wakati unapeleka wewe kwako na mimi wajali raia wangu. Sasa sisi wazungu, mzungu anachofanya yeye anamjali kiongozi na familia yake. Familia utasikia inasoma Parisi
Mwananchi.
Yeah.
sijui nini nini. Hapo wananchi wanakuja tena wanageuka.
Kabisa. Na ndo kinachotokea Edo, barani Afrika, hasa kwenye mataifa yale ya magharibi.
Yeah.
Wagner Group ambayo mercenaries kama alivyosema Edo Kumwembe, ama Kiswahili tunaita mamluki.
Mamluki, yeah.
Hiki ni kikundi ambacho unajua Mrusi Putin very smart, ana akili sana, tofauti na mataifa mengine ya magharibi ambayo yanapeleka jeshi lake kabisa pale.
Very smart.
Yeye amejiweka mbali na Wagner, ni kama vile hahusiki nao, ni
Yeah.
Nafiki.
kama vile walitaka kumpindua, unaona?
Yeah.
Lakini kimsingi Wagner Group imeanzishwa na
Ni Mrusi.
Mrusi, yes, wako nyuma.
Prigozhin ambaye ni rafiki mkubwa wa Putin, rafiki mkubwa sana wa Putin, unaona?
Yeah, wa Putin, yeah.
Na Urusi inailipa Wagner Group pesa nyingi sana kwenda kufanya mambo yake kule.
Narudi.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.